Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza duniani kwa ujumla. Ungana nami sambamba kwa kila video nitakayoweka hewani kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata kila video punde tu inapokujia. Lakini katika mitandao ya kijamii yote unaweza kutufuata kwa jina hilo hilo la Hatua TV, na si ukitufollow tuta follow back. Facebook unaweza ka like Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinajadiliwa sana kwa sasa, si katika mitandao ya kijamii peke yake, bali na vyombo vya habari tofauti tofauti nchini Tanzania, ni baada ya tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, kutangazwa rasmi na Baraza la Sanaa nchini Tanzania kwa maana ya BASATA. Kumekuwa na malalamiko tofauti tofauti, lakini wengine pia watu wengine wamekuwa na mawazo tofauti tofauti kutokana na hizo tuzo. Lakini moja kati ya wakereketo wakubwa ambaye amezungumza maneno mengi sana ni Baba Levo. Kaongea vitu vingi na imekuwa ni kipindi ama ni wakati ambao yeye mwenyewe amekuwa wazi kupitiliza kutokana na dukuduku lake ama yale ambayo alitamani kuyazungumza. Sasa moja kati ya ujumbe ambao wengi walikuwa wanaushangaza ni juu ya kauli yake Baba Levo kutinga katika ofisi ya naibu waziri wa michezo, sanaa, burudani na michezo, bwana I mean mheshimiwa Mwinjuma kwa maana ya Mwana FA. Tunamfahamu huyu ni mwana hip hop muda mrefu, ni mdau mkubwa sana wa muziki nchini Tanzania. Hivyo sasa ni kama hili anaenda kuangushiwa yeye, na yeye ndiye ambaye anaonekana kuwa na maamuzi, lakini pia anaweza akafanya jambo. Sasa baada ya Baba Levo, kwanza kabisa aliandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika hivi: kwanza aliweka picha ya mheshimiwa naibu waziri bwana mheshimiwa Mwana FA. Kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji, tushazoea kumuita Mwana FA kwenye ulimwengu wa burudani, lakini huyu ni mheshimiwa naibu waziri Hamis Mwinjuma, na kaandika hivi: Mheshimiwa naibu waziri wa sanaa na michezo Mwana FA, kama haya makosa yaliyofanywa na kamati ya tuzo huyaoni, leo litakuchambuliwa moja baada ya lingine ili uchukue hatua. Wewe umekuwa mwanamuziki wa miaka mingi sana na naamini unajua sanaa vyema, na yawezekana sifa hiyo ndiyo iliyopelekea Mheshimiwa Rais kukuteua kuwa naibu waziri. Tumia uzoefu wako kuondoa mambo ya hovyo kwenye sanaa yetu. Barua iliyotolewa na BASATA ina ujanja ujanja mwingi sana ndani yake. Cheo chako ni kikubwa sana, naamini unayo nafasi ya kutuvusha salama. Nitachambua kila kitu na vituko vyote vilivyomo kwenye orodha ya washindani na watu wanaoshindania tuzo husika. Aliandika huo ujumbe bwana Baba Levo, na kweli baadaye aliita waandishi wa habari na kuchambua ule alioita ni utumbo na upuuzi uliopo katika uteuzi ama katika vitu ambavyo wameviweka BASATA. Sasa Baba Levo bado hakuishia hapo, aliendelea katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo tuzo ambazo zimetolewa. Kwa mfano leo aliweka ni EAEA People's Choice Music Video slash Video Directors of the Year, na ameweka orodha ya watu ambao wanashindania tuzo huko nchini Kenya, na akasema hawa ni wa Kenya. Sasa kipengele cha director bora kuna la kujifunza hapa. Wameweka nyimbo ya kwanza ni Single Again ya Harmonize, director ni Kenny. Kuna Rayvanny Forever, Eris Mzava. Kuna Khaligraph Jones na Harmonize Kwame ya Hanscana. Kuna Nadia Mukami na Arrow Bwoy Kaiwangu imeongozwa na Nezo Montana. Lakini kuna Spice Diana Sili Regular ameongozwa na Marvin Musoke. Diamond Platnumz yatapita Ivan. Alafu kuna Zuchu na Pambana Folex, Innoss'B na Awilo Longomba imeongozwa na Archb.
Lakini Bahati na Price Indian ambayo imeongozwa na Young Wallace. Hiyo bado akaendelea kusisitiza Baba Levo kwamba tuna jambo la kujifunza. Lakini baadaye pia akasema nimepata taarifa za ndani kabisa kwamba namna ilivyohusika kuna watu ambao wamehujumu tuzo zetu. Akaweka wazi kabisa kwamba DJ wa zamani wa kike amehusika kwa kiasi kikubwa sana kuvuruga utaratibu wa tuzo. Wameanza kutajana taratibu. Hapa Baba Levo alikuwa akimuhisi kwa watu wengi alivyosema DJ wa zamani wa kike, wakajua moja kwa moja anaweza kawa amemlenga Feti. Lakini kwa nini Baba Levo alisema barua ya BASATA ilikuwa ni ya ujanja ujanja? Sasa ukipita kwenye jukwaa ama tuseme ukipita kwenye taarifa iliyotolewa na Baraza la Sanaa Tanzania, waliandika wanasema taarifa kwa umma, ufafanuzi kuhusu usajili kuwania tuzo za muziki Tanzania, yani TMA mwaka 2022, imetolewa Aprili 6 mwaka 2023. Anasema Baraza la Sanaa la Taifa linapenda kujuza umma kuwa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wadau wa sanaa, hususan baadhi ya wanamuziki waliotangazwa kuwania katika tuzo za muziki Tanzania TMA 2022, wakihoji namna walivyoshiriki, huku wengine wakidiriki kuomba kuondolewa kwenye orodha hiyo. Ikumbukwe ya kwamba mchakato wa usajili kuwania tuzo za muziki nchini Tanzania umefanyika kwa siri kupitia mfumo wa Tanzania Music Awards Info, ambapo mwanamuziki mwenyewe kwa hiari yake amejisajili na kupakia taarifa zake ikiwemo nyimbo na kipengele ambavyo kwa mtazamo wake amejiridhisha na vinaweza kuwa na ushawishi kumwezesha kupata tuzo anayowania. Zoezi hili limefanyika kuanzia tarehe 16 Februari mwaka 2023 hadi tarehe 19 Machi 2023. Aidha, mara baada ya usajili, kamati maalum ilijumuisha wajumbe wa tasnia ya muziki imekutana kwa siku 7 kupitia na kufanya uhakiki wa wanamuziki na tuzo walizoomba katika kila kipengele bila kuathiri taarifa zilizopakiwa na mwanamuziki mwenyewe mwenye mfumo. Zoezi hili limehitimishwa na upigaji kula litalo kumradhi. Zoezi hili limehitimishwa na upigaji kura linalofanywa na wabobezi wa sanaa kutoka maeneo tofauti tofauti nchini ili kupata orodha sahihi ya wanaowania tuzo za muziki Tanzania. Kutokana na maelezo hayo, BASATA inawasisitiza wadau wa sanaa kuwa haihusiki kuingiza taarifa wala kumchagulia msanii kipengele cha kuwania katika tuzo za muziki Tanzania. Kwa sasa haiwezekani kwa msanii yeyote kuondolewa kwenye mfumo, hivyo wanamuziki waendelee kujitangaza ili waweze kupigiwa kura za kutosha kuanzia tarehe 8 hadi 28 Aprili 2023. Tunaamini kuwa hizi ni tuzo zetu, muziki ni wetu. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Isaac N Bilali, Baraza la Sanaa Taifa. Sasa hii ndiyo taarifa ambayo yeye Baba Levo hajaamini kabisa, amesema imekaa kiujanja ujanja, na amemwandikia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa, Tamaduni na Michezo kwa maana ya Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA kwamba azungumze nalo, na anaamini yes limemfikia Mwana FA, tumpe muda na huenda akalitendea kazi kwa uadilifu zaidi. Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha kwenye ulimwengu wa comment nami nitayapitia.